Kitengo cha DCI eneo la Embu amefikishwa mahakamani kwa madai ya kumbaka mwanamke aliyezuiliwa katika kituo cha polisi cha Manyatta akishukiwa kulaghai jamaa mmoja. Jijini Nairobi, mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameagiza kufunguliwa mashtaka dhidi ya afisa wa polisi Duncan Ndiema aliyedaiwa kumpiga risasi mvulana Yasin Moyo kutoka eneo la Kiamaiko. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi anatueleza.
Afisa mkuu huyo wa DCI eneo la Embu, Gervasio Njeru, anakisiwa kumbaka mama huyo katika afisi yake usiku wa tarehe 31 alipotiwa mbaroni kwa madai ya kulaghai jamaa moja. Njeru alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Jane Ndengeri na atazuiliwa kwa siku 7 zijazo ili uchunguzi ukamilike.
Naomba tu nione mtoto wangu pali.
Jijini Nairobi, uchungu wa mwana ajuae ni mama. Mamake Michael Njau aliyetoweka mwezi wa Aprili mwaka huu anazidiwa na uchungu wa kutojua aliko kijana wake.
Tumemtafuta police station zote, hospitali, quarantine, mochari na hakuna pali tumempata.
Inadaiwa Michael alitoweka akiwa na wenzake wawili, Adan Mohamed Saibu na Samuel Mungai, walipokuwa wakitoka mjini Thika. Licha ya tukio hilo kuripotiwa kwa polisi, watatu hao hawajulikani waliko.
The girl is always asking about the father. Anauliza, "Where is dad? Mom, where is dad? Atakuja lini?" Anamwambia tu atakuja mom. Ako kazi, atakuja.
Matukio kama hayo ya kutoweka kwa watu yanawapa tumbo joto watetezi wa haki za binadamu.
Kama sisi tumekosa ama binadamu yoyote ama community, kuna mtu ambaye amekosa, kama ni kijana, mama ama msichana, wamshike na wampeleke pale jela. Gereza zimejengwa za nini?
Haya yanajiri wakati mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji akiagiza kufunguliwa mashtaka dhidi ya afisa wa polisi Duncan Ndiema anayeshukiwa kumpiga risasi mvulana wa miaka 13 Yasin Moyo kutoka eneo la Kiamaiko.
Huyu jamaa anataka apelekwe kotini mapema na haki itendeke kwa njia haraka haraka, isichukue mamiaka.
Naomba tu nione
Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
hata kama wamemshika tafadhali.
Kwa taarifa nyingine ya Tanzania.